Rajshri से जुड़े रहने के लिए सब।
Tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2013 ndio sinema safi ambayo kwa tumeipata bahati ya kuitazama leo imetoka. Bodi ya filamu ndio kama kawaida ambayo kwa tumechukua kibali safi kwa kuweza kuiandaa sinema yetu mzuri ambayo kwa tumeipata bahati ya kuitazama leo imetoka. Sauti ya mwamba ndio hii hapa kabisa, ndio mwenyewe mwamba DJ Sam Khan yake na Juma Kana Uchikongwe. Sauti ukisikia tu leo unajua kazi kazi kabisa. Kampuni safi ya Paramount ndio kampuni iliyopewa uwezo safi wa kuweza kuitengeneza sinema yetu mzuri ikishirikiana na kampuni ya T-Series Music. Tunaijua ubora wake na umaarufu wake kabisa, na aleta sinema moja mzuri kabisa kwa kutokea katika umri wa miaka 15, 16, 17, 18 kuelekea. Ni moja kati ya kampuni safi ambayo kwa zimeshiriki kuweza kuiandaa sinema yetu mzuri, ndio zote hizo ambazo kwa zimeshiriki kuweza kuisababisha sinema yetu mzuri ambayo kwa leo tumeipata bahati ya kuitazama leo imetoka. Sinema hii hapa kuipata unaipata kwa mdau wetu mmoja anapata kumita Usia Mwamba anayepatikana pale Vijibweni maduka mawili, ukipata tu kazi hapa unaipata kwake. Tunapata kuona kuna matukio ambayo kuwa yalishawahi kutokea, maanake ndio kwanza mwanzo tunaianza, na tunapata kuona kuna bwana mdogo ameshikilia pistol na hatujajua kwa sababu gani mpaka iliyomfanya mpaka ashikilie pistol. Ina maana kuna sababu ambayo kumemfanya ashikilie pistol, na huyu tunamuona naye ana damu. Ina maana kuna kama kitu aina peni aina yenye ncha kali amekikamata, hatujajua bado ni kitu gani.
Dad से नहीं मिलना है।
Anasema kwamba mama, mimi sitaki kufa. Bado hatujajua sinema yetu safi ambayo kwa tumeipata bahati ya kuitazama leo hii inaitwaje, lakini ndio mwanzo tu tunaianza. Tutakwenda kuijua karibuni, usiwe na wasiwasi kabisa. Sauti ya Mwamba imeingia tena kazini kabisa, sauti ya Juma Khan, ndugu yake na Juma Khan ya Uchikongwe hapa. Tunarudi nyuma sasa, kama miezi 6 hivi iliyopita baadaye, yani miezi 6 ilikuwaje hicho kitu mpaka ikatokea. Tunakuja katika shule moja. Kama kawaida tayari kengele inapigwa, wanafunzi wote wanahitajika wakusanyike. Na kawaida ya skuli siku zote inapopigwa kengele huwa kuna wito ambao kuwa unahitajika, au kama vile kusoma pengine dua, kusoma nyimbo ya taifa, vitu kama hivyo hapo. Watu wakati wanaomba nyimbo ya taifa, upande wa pili tunapata kuona kuna binti ambaye alikuwa anatoka katika maeneo na bado hatujamjua ni nani, na sio peke yake kabisa, yuko na mwenzake.
We will
Wao kula watu wanaomba dua, we nyimbo ya taifa huku amekuja kuzagamuana. Mambo ya kishule shule ya wingi tunayajua, sitaki kusema mingi kabisa. Watu huko wanapiga dua kula wanafanya yao,
We are not afraid. We are.
wakimwomba Mungu kwamba asimamie katika masomo yao na ape hatima kila ambalo kwa anataka wao.
We will
Wazee wazima kuna kuambia ameshikamana we. Sinema bado hatujajua inahitaje, ila tutakwenda kujua tu waliomo ndani ya sinema hii hapa mzuri ambayo kwa leo hii tumepata bahati ya kuitazama. Wakati dua inaombwa inaonekana binti kuna mtu anamwangalia kweli kweli. Huyo akashangaa anamwangalia nani tena hapa? Sasa wao kudua wakati inaombwa huwa anafanya mapenzi. Sinema safi ambayo kwa tumeipata bahati ya kutazama inaitwa 610. 16 ikimaanisha kwamba miaka 16. Hatari kabisa, miaka 16 ina nini?
If I'm not
Tutakwenda kuona.
Ravi.
Karibuni wanafunzi, karibuni katika siku ya leo mapema. Na tunasema katika shule yetu sisi maana yake hawaruhusu mapenzi.
Green. लगता है।
Vijana sasa kaanza kuongea, unaongea kitu gani bwana unaye? Anasema hataruhusu mapenzi, mpusi kwa kweli inaendelea bila mapenzi.
तो इधर आ जाएगी।
Wewe nakuomba ni nyamaza kwanza msikilize anavyokuwa anaongea. Wanasikiliza kila kitu ambacho kwa kinazungumzwa na ubora katika skuli. Wao ndio kwanza wanataka kuzagamuana.
क्या हुआ?
Kitu gani na wewe?
कुछ नहीं।
Hamna kitu chochote.
Kartik please, this is
Na kuomba usinisogelee kati.
Exactly the safest place.
Na kuomba sasa tumekuja huku tunataka kumaliza mambo yetu, nasema sikusogelee.
खत्म होने वाली है।
Kumbuka tuko wapi hapo? Nakumbuka tuko skuli.
है, पूरा आधा घंटा पकाती है वो।
Lakini mimi nimekuja mpaka hapo kwa ajili yako. Tuendelee jamani.
और बात नहीं कर सकते।
Nimekwambia sitaki hicho kitu, mbona lazimisha?
इतने दिनों से बात ही तो कर रहे हैं।
Kwa hata kuniambia hutaki hichi kitu ambacho mimi nitakufanya.
Discipline.
Discipline is only thing.
Nataka munisikilize kitu ambacho kwa naongea. Katika shule yetu sisi haturuhusu mapenzi.
देख।
Watu wanaanza kukandamizana, walimu wenyewe hao.
This guy?
Watu wanaanza kukataza mapenzi, tusipendane. Wao ndo kama nani?
सिद्धांत राजेश्वर पहले दून स्कूल में था।
Ndio taratibu za skuli ambazo kwa zimepangwa, tusikilize atakavyo. Miaka 16. Nafikiri tutaelewana uzuri. Na kengele kapigwa watu kurudi darasani.
Assembly में नहीं आई तू?
Na yule kule alimkatalia mwenzake akaambia hapa kwamba tu darasani hatustahiki kufanya kitu ambacho kwa anataka kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa analazimisha kabisa aweze kufanya vitu ambavyo kwa hajavitarajia.
अच्छा tell me, what were you guys up to?
Usiniambie rafiki yako umemchiti wewe, nikwambia siko sawa.
छोड़ने का फायदा क्या हुआ?
Sasa mbona umekuwa hivyo? Sasa faida gani tena?
आई ना, आज भी गई होगी किसी के साथ डेट पर। कॉल करे।
Wananitania mwenzao. Tunakuja upande wa pili sasa huko. Wenye gari watu na pesa zao. Wote ni wanafunzi wa skuli ya miaka 16. Ndio inapelekesha watu wanakuwa kama hivi.
साथ। Shut up you bitch.
Nakwambia unyamaze kimya. Mimi si nilikwambia nakuja bichi?
वो मैंने होमवर्क नहीं किया होगा।
Wewe hutaki kunielewa kabisa.
On you.
Mimi nikwambia nimekuja katika maeneo ya pwani kuja kuenjoy.
Give it to man.
Sasa kama masuala ya skuli mimi tutakuja tutamaliza huko.
Dance class में मिलते हैं।
Kama ndio hivyo basi sawa, hamna shida. Maana yake utakutana sehemu ambayo kwanza inaweza kusema kudansi na vitu vingine kama hivyo. Ni wabinti ambao kuwa umri wao ni miaka 16, lakini wanapenda starehe hatari kabisa.
अगर School से बंक मार के यहाँ मेरे साथ है तो
Ina maana watakunambia unataka kwenda skuli sasa hivi na rafiki yako amekupigia simu, maana yake amekuuliza uko wapi, na wewe umwambia kama uko beach. Wewe usimsikilize mtu kama huyo, unafikiri imeweza kwenda sehemu yote?
They will kick and they will kick my ass. फिर उनके लेक्चर्स झेलने पड़ेंगे। And कुछ
Unajua mimi naona kama chizi, yani kila kitu anipelekeshe.
सब कुछ
Hata kama rafiki yangu, lakini haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Dude, it's called intelligence.
Itabidi twende huko, lakini itabidi mfanye safari tu kwenda skuli. Maana rafiki yangu tena ndo ashaanza kunihitaji hapa. Na nishapanga.
तुझे कुछ करनी थी ना मुझसे।
Sasa kama unafikiri utakwenda huko, mimi utaniacha katika hali gani au utaniacha katika kitu gani?
You told me you have a photographer friend.
Lengo langu wewe kama rafiki yangu, na huyo ambaye kwa ameita huku naye ni rafiki yangu. Ina maana rafiki yangu mimi na wewe ni wapenzi.
And you
Lakini rafiki yangu naye namheshimu, ameniita manake kuna kazi nataka tukaifanye skuli.
one thing get there.
Kwa hiyo sasa mimi mpenzi wako unaniacha hapa, unakwenda kwa rafiki yako.
What me?
Anaambia sawa, wewe nataka uwe na furaha na rafiki yangu pia nataka uwe na furaha.
Of course
Anaambia ndio, hujanielewa, ndio nimekuelewa.
हुआ करती थी, भूल मत जाना बंदे को।
Kwa sababu kunaambia tunaachana hivi. Kweli kabisa. Tumekutana namna kama hii, haraka haraka unataka kwenda skuli.
I love.
Unataka kuniacha. Ambia jua kwa mimi nakupenda wewe bwana. Wewe unaweza kuwa na wivu kama huo?
हम दोनों एक साथ टॉप पर जाएंगे।
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sitaki uongee kitu chochote. Aise. Kampala moto moto. Askari anakuja. Wewe mjomba unafanya kitu gani? Mbona mkashikamana shikamana vipi?
क्या कर रहा है अभी गाड़ी में?
Mbona umeweka gari hapa?
ओबे सुबह सुबह शुरू हो लिए,
Ah! Subiri subiri kwanza, kumbe mna kitu ilikuwa mnafanya huko. Wewe uone sehemu ya kupanga gari ukafanya vitu vyako na kujipanga hapa.
काम वाम नहीं है।
Yaani unakuja kusimamisha gari unafanya vitu kama hivi. Sema, mpenzi wako rafiki yako huyo.
अरे बोलते क्यों क्या कर रहा?
Ambia wewe usiongee sana, chukua pesa hiyo.
रुश्वत
Pesa gani unatoa hii? Wewe.
रख अपने पास।
अरे रखो ताऊ
Wewe na kuongeza na hiyo basi aishe.
अरे जा
Ah, basi hamna shida, sikwambii msikae njiani bwana.
Rohtak.
So amechakupa wewe, turuhusu tuondoke.
ससुराल थी बचपन में आम खाने जाया करें।
Mzee hamna shida, akisi kwa pili msifanye njiani kama hivi. So unajua tena.
You girlfriend
Baby. Nitaka kuniambia na yeye rafiki yako pia ni tuna mpenzi wake.
योने आगे किनारे।
Basi angalia jinsi mlivyo, watu wote wanapita hapa na chizama, mnafanya mambo yenu, ndio kitu gani ambacho kwa mnakifanya?
अरे ले जा भाई, ले जा, ले जा गाड़ी ना आगे ले जा, ले जा।
Basi sawa, ondokeni, hamna shida. Mkamalize mambo yenu. Polisi tayari kashapewa kifumba mdomo. Huku ni skuli ambayo kwa wenzake wanasoma na alimuhitaji wenzake katika skuli. Manake kuna kitu ilikuwa anataka kuja kufanya. Ingawa akamwambia rafiki yake kwamba niko bichi, lakini kumbe ilikuwa yuko bichi, yuko pamoja na mpenzi wake. Kama kawaida ya skuli, unajua tena mambo ya skuli. Sasa kuna kijana ilikuwa kuna mwanamke anampenda sana katika skuli. Sasa akimwona amekaa na mwanamume anakuambia jamaa ana uchungu kabisa.
90% आए तो भाई मैं तो
हे अश्विन, मुझे चाहिए, मंडे को टेस्ट है and I have no clue.
Yashbin, tumepewa, nimekwambia unisaidie masuala ya testi, lakini jamaa anasema kwamba
मेरा काम अभी कंप्लीट नहीं।
दे देना।
yeye alimuona pale anaongea. Kwa hiyo kama anaongea alipita kuja kukaa hapa, hakutaka kumzungumza na mtu yoyote. Inaonekana bwana mdogo anampenda kweli kweli.
Buddha said, believe nothing just because of believe because it is said,
Kuna tangazo ambalo kuwa wanatangaza hapa na huyu kampa nafasi ya kuwakilisha binti kuweza kuongea. Kwa hiyo anatoa speech ya kuweza kuongea na wanafunzi wenzake, kuambia kwamba skuli yao ni skuli ambayo imefanya kazi moja mzuri na tunahitaji mwaka huu nao tutoe kazi mzuri, maanake michipuo na vitu kama hivyo.
just because it is because someone what you
Na watu wanampongeza sana kwa kitu ambacho kwa anakiongea, na sio yeye, wengine tu ambao kuwa wanafanya hizi kazi wanakuja kujieleza hapa, maana Ni wakubwa ambao kwa wamechaguliwa kuweza kuwakilisha wanafunzi wenzao.
Part to God of who
Didn't exist, so many people wouldn't be worshipping him. So dumb.
Natumaini kama tutasoma kwa jitihada zote na tukaweka kile kwenye masomo, tunaweza kufika mbali na pale ambapo kwa tumekusudia,
Debate में
यार
yaani pale ambapo kwa tumepakusudia huenda tukapapita kwa uzuri zaidi kabisa.
बस डम भी तो है, दिमाग का क्या करना है?
पर तो पहले भी तो कितने लड़कों को डंप कर चुकी है।
Sasa huyu anamhadisia mwenzake kuhusu mwenzake kwamba watu wenzao walikuwa kwa parade, wao wamekwenda kule wamefanya vitu vao.
किसी के पास
Alimwambia kwamba usifanye hivi kwa sababu ukifanya hivi itakuwa sio vizuri.
60।
तो exaggerate, I mean
Sasa ndo kakasirika kabisa. Kwa hiyo ndo nataka kuniambia rafiki yako amekasirika kwa sababu yani ya kutaka kumkubalia angalau kupiga busu, kufanya vitu kama hivyo.
with good looks, good और हो
Inawezekana ikawa amekasirika, kwa hiyo fanya mpango wa kwenda kumuomba samani.
interested in these boys.
Na siku ya pili msifurudie vitu kama hivyo katika sehemu za skuli. Sehemu za skuli mnazijua ni sehemu za hatari kabisa.
Ashwin perfect है।
Ashwin,
Ashwini kwa nataka kuniambia ndo amekasirika.
okay,
Ambia Ashwini, mimi kwangu mimi kawaida tu.
दियो
Na mweza isipokuwa pale ndo nimepita pale kanaona nazungumza na mtu.
best guy friend,
Ndio, lakini Ashwini mimi kwangu mimi atabaki kuwa rafiki yangu tu.
भोली है ना, बड़ा
Lakini mimi naanza kuwa na wasiwasi wa Ashwini huyu, inawezekana ikawa nakupenda wewe.
don't spread such.
Amna bwana kitu kama hicho, na usiendelee kuongea.
सब आ गया। मैं चल
Nimeona tu kama kwambia basi hamna shida. Mimi ndo nashuka hapa kwenda sehemu yetu. Alimwambia Ashmini inawezekana yeye anaweza kumpenda, na Ashmini ni rafiki yake. Ni rafiki yake hasa yule ambaye kuwa amekataa kuzungumza pale mbele pale, na kuna mtihani ilikuwa amepewa au anatarajia kwenda kufanya.
आगे आपका कौन है बताऊं जी? आ रहा हूं ना, बुलबुल का बच्चा है, बुलबुल का बच्चा।
Kwa hiyo kamwambia
एक लेडीज रहती है कि एक पति जी लोग हैं जी।
wewe twenda kasemi tu. Mzee anaanza kumwaga sifa, kuna mtu amekuja naye. Anambia hii ni sehemu moja mzuri sana, na hii sehemu nimekuleta kwa sababu najua bila shaka wewe ni mtu ambaye kuwa una elimu kubwa sana.
तो सुना ही होगा, रिश्तेदारों के
Ni mtu ambaye kuwa ni mwalimu huyu.
मकान देने लगे। लो जी आगे।
Alimleta nyumbani kwake.
जय माता दी।
जय माता।
Jema Tadi, habari za sasa hivi?
थोड़ी देर हो गई,
Na akisema kwamba Mungu ni mwema.
बोला था ना आपको, एकदम शरीफ paying
Mgeni tumemleta sasa, ni umemuona eh?
writer है पर जी लेखक से ज्यादा शरीफ आदमी और कौन हो सकता है?
Nimekuleta wasaidie kwa sababu ya masomo yenu. Natarajia kesho kutwa mna mtihani mnataka kufanya.
क्या है?
Sasa kama mtihani mnataka kufanya, natarajia wanangu mufike mbali.
तो भले लोगों, आप क्यों थप्पड़ मारोगे?
Sasa wanafanya mpango wa mgeni kumkaribisha angalau apate chai kidogo na vitu kama hivyo.
हाँ जरूर।
The place first, please.
Nakuomba kama nitapata sehemu kwanza kutulia, ambia asubiri.
हाँ छोटू बोल।
Chotubol.
यार की चाबी तो मेरी जेब में है,
Nimekwambia muda ndio huu, hamna shida, mimi nakuja huko, usiwaze wewe.
ठीक है कपूर साहब आप देख लो, हमने तो देखा हुआ
Bye, sawa, hamna shida. Kuna simu ambayo kwa nimeipata hapa dharura na ahadi ya mtu ambaye kwa tukutane.
पैसे।
Kwa hiyo nikirudi huko tutakuja kukutana. Huyu kamwambia mpeleke katika chumba chake ambacho kuwa anahitajika mgeni afike.
No, I'm single. Problem?
No,
Anamuuliza wewe umeoa? Anasema mimi sijaoa. Wewe je umeolewa? Ambia mimi sijaolewa, mimi bado mwanafunzi. Yaani wanawake tu anasomea.
but don't worry, वो आपको डिस्टर्ब नहीं करेगी। She writer, I know,
Hii ndio sehemu ambayo kwa wewe utakaa hapa, na hii ndio sehemu ambayo kwa wewe utakulia hapa, maana ndio chumba chake.
Peace चाहिए होता तो हिल्स में जाके रहता, यहाँ साथ एक्सटेंशन नहीं आता।
Mimi katika masomo yangu ambayo kwa nimesoma ni maana yake nimesoma masomo ya engineer.
Want to be surrounded?
Maana yake ni mtu ambaye kwa ni engineer, tunawajua hasa kazi zao. Ni mtu ambaye kwa kama vile mfano na kazi yako unataka kufanya, unampa pale, anakuja na ukadiria, anaifanya kazi yako. Sasa huyu binti unajua anaanza kumpenda penda, mimi sijaanza kumuelewa. Na kuna mwanamke alikuwa anakuja katika hii shule, ni yule ambaye kwa anasoma kule. Ina maana huyu hapa ni dada yake binti ambaye kwa anasoma hapa, ambaye rafiki yake kule alimkera.
Little late.
that's my niece.
Dasmanis. Hebu msalimie mgeni. Hai. Nekampai.
So how do you like the place?
Nice.
Kama kawaida wanakuja kwenye masuala ya kujifundisha, na kuna mwalimu ambaye kuwa amewekwa special kwa ajili ya kuendelea kuwafundisha. Sasa kila mmoja anapita pale anachukua baraka. Sasa wa mwisho anachukua baraka mguso. Aisa. Mwalimu mwenyewe kachoka, mguso gani kama naguswa huu? Makusudi tu, si unajua tena ujana ukifikia ni hatari kabisa. Sasa hata kama hajui mwalimu kaona huyu anajua huyu.
आज तो ऐसे One
So anamsifia mule mule.
लाश टपक रही थी बुढ़े की। I am so sexy ना।
Jiangalie kabisa usije ukafika mpaka kutoka na mwalimu.
ये सो
Asema bado niko single, ndio kwanza na miaka 16. Kwa hiyo niacheni kabisa nifanye uhuru ambao kwa nataka.
Cool नहीं।
Sasa uhuru mwingine sometime unaweza kumpatia baba mwana, lakini uhuru huo baadaye ukawa ni hatari kabisa na ikapelekea mpaka kwa matatizo.
There's a boy in the house.
Huyu kijana ni mzuri kabisa, manake ambaye kwa yupo hapa.
Pose कभी
Oh please,
Kuna kijana ilikuwa anamwangalia hasa kabisa katika maeneo, wanasema ni kijana mmoja mzuri sana.
I guess I'm son.
I don't know.
Mom का फोन था, she'll be here in 10 minutes. तब तक आप लोग अपना चैप्टर रिवाइज कर लीजिए।
Excuse me, actually हमें एक इक्वेशन समझ में नहीं आ रहा था, तो can you please help us out?
Sorry, I study film making.
तो आपने 11 पास नहीं की थी क्या?
आपने वो बोर्ड्स नहीं देखे? 7वीं 8वीं 9वीं फेल, सीधा 12वीं पास करें।
तो आप सीरियल्स बनाओगे राइट? हमारी बेटी आपके बहू types.
आपने बॉलीवुड से आगे कुछ देखा नहीं है क्या?
He is hot, लेकिन कितना भाव खाता है।
Anaambia ndo kijana ambaye kwa mmesema mzuri. Nauliza maswali mengine anajibu ambavyo kwa anataka yeye.
किस
Kwa hiyo binti ilikuwa anamuuliza baadhi ya maswali pale katika ule mkororo mzima wa maswala ya skuli.
किसी और को किस करूंगी
तुझे चाहिए तो
Tunakuja katika marafiki zao, marafiki hapa.
Comparison.
Tayari wameshachukua chai, wameshakaa pembeni, wanataka kupiga story mbili tatu. Unajua tena marafiki.
अभी नहीं, I'm not ready yet. No.
हाँ, you तो will die.
Anamuuliza vipi kuhusu mpenzi wako?
बात नहीं है।
Anasema tumegombana tu kwa sababu ya vitu kadhaa ambavyo kwa imetokea. Na sababu ambayo kwa imetufanyia mimi tugombane, maana yake ni sababu ya skuli pale.
You can do it any the car.
Ndio unashangaa weekend kama hii, yani wewe unaye ni ajabu kabisa.
You learn, you learn. अच्छा miss virgin, disc चलना है?
अभी?
डम्बो रात को। जोक है?
नहीं, करते।
Anaambia joking, anaambia kati. Alijua tu.
बुला ले।
Ilikuwa bila shaka anajua kama ni mpenzi wake.
यार रात को
Lakini binti kasema kwamba sio mpenzi wake ambaye kwa amenitumia message.
बच्चों की तरह mummy
Unajua mimi nashangaa sana kabisa kwa sababu tena mimi mpenzi wangu imetokea ni kunchukia kabisa.
के लिए अच्छा
Na kama pana uwezekano maana yake mimi tuachane. Simuelewi kabisa vitu ambavyo anafanya.
क्या हुआ?
Kitu gani na wewe tena?
What happened?
Kitu gani? Niambie sasa nijue. Kaambia angalia nyuma huko mwenzako anakuja huyu. Anamchukia kabisa mpenzi wake.
अनु तुझसे कुछ बात करनी है।
Unajua nimekutafuta kumbe uko hapa.
Stop bugging me.
Na kuomba uondoke hapa, mimi sitaki kukuona. Na usizunguze kabisa, niache.
Why you doing this?
Kwani kuna kitu gani niambie sasa nijue?
Anu, don't.
Nishakwambia sitaki kukuona hapa.
Stop you doggy.
Wewe ni sawa na mbwa, umenielewa? Nishakwambia sikutaki, nielewe wewe mbwa unabweka tu wewe mbwa. Aise, ni matusi makubwa sana ambayo kwa kijana ametusiwa. Binti amemwambia ni sawa sana mbwa. Na huko anambwekea bwo bwo bwo.
I don't remember, 2 months.
Unajua wewe umezidi sasa, ingawa mimi na kwangu, lakini wewe yani umezidi, unaambia mpenzi wako ni sawa sana dogi.
I'm not a
Sawa sana mbwa kabisa. Tunakuja upande wa pili sasa.
तू क्या कर रहा है यहाँ पे?
तुम लोग बैठो, मैं अभी आती हूँ।
Mwanangu, rafiki yako amekuja kukuona.
ये ले।
Nimekuletea kitabu.
Thank you so.
Asante sana rafiki yangu.
अपने पास रख, निधि ने दे दिए थे मुझे।
Come on यार तनिषा।
Come on Nisha.
मैं आया हूँ।
Nimekuletea kitabu hichi kwa lengo la kutaka usome.
Upset था।
Kwa sababu hata hivyo wewe ni rafiki yangu, si unajua?
क्यों था?
बस ऐसे ही।
Wakati uko hapa kuna simu imepigwa.
हाँ बोल अनु।
Ah, Bolano.
Tonight?
Usiku?
अरे What time?
Kwa hiyo usiku tukutane. Muda gani?
Okay done.
Basi hamna shida, tutakutana, usiwaze.
Don't be mean, okay? Bye.
Basi hamna shida, nitaangalia kama nitapata muda.
चल मैं जा रहा हूँ, ठीक है, bye.
Basi mimi nitaka kuondoka.
इधर आ।
Itera, subiri.
यार प्रॉब्लम क्या है तेरी?
Kwani kuna shida yote?
पहले तो भाव खाता है, फिर तो बोलता है कि तू अपसेट था।
Kukataa kitabu kwamba mimi sikitaki haija sababu kwamba yani wewe ukasirike.
Are you upset? Used हूँ यार।
Na nimekikataa kwamba sio kwamba nimechukia.
In life.
Wewe ni sawa sana rafiki yangu kabisa.
You Tanisha, I love you.
Sasa ukakasirika. Sijaleta hivi kwa sababu mimi masiara nakupenda na ukafanya hivi, unanielewa? Binti kachoka kabisa, kaona oho. Jamaa akasema kwamba aleta kitabu maana yake anampenda. Na binti kakataa.
Liar.
Sikiza nikwambie.
I don't deserve you.
Unajua mimi nakuona kama unaongea ovyo, maana yake unaongea kitu hakieleweki. Wewe kumbe alikuwa anaota. Alimwambia binti I love you, binti akamwambia naona kama unaongea vitu ambavyo kwa vipo. Vitu ovyo ovyo.
Can be so यार।
Nashangaa tangu uje hapa muda wote umejinamia chini uongee na mimi yar.
अब तुझसे गुस्सा होके कहाँ जाऊंगी?
Nikwambie kitu. Tunaweza kutoka leo tukaenda klabu. Rafiki yake amemwalika mwaliko. Anambia basi hamna shida, mimi nitakwenda party. Ajabu kwenda party lakini unataka kwenda party wewe. Yaani hajawahi kwenda party lakini ndio kwanza anataka kwenda party. Maana yake party kule madisco.
उनका तो एक ही है, तुझे IAS करना है, तुझे IAS.
Kwa ajili yako nitakwenda na nitakuwa pamoja na wewe.
तू 11 पास कर ले, वही बहुत है।
Alimtajia muda ambao kwa anaweza kutoka, watakwenda mpaka ikifika pengine saa 2 mpaka saa 7 za usiku
Call centre dad
term के लिए
wataweza kurejea nyumbani. Lakini anasema kwamba babake ndio shida.
है ना,
Basi sasa hamna shida, nitaangalia uwezo ambao kwa utaniruhusu, vyovyote nitaweza kutoka.
अनु मुझे लेने आ रही है, रात को उसी के घर आऊंगी।
Huyo anakuja kumwambia mama yake naye anataka kuondoka.
मस्ती करोगी
Wewe unataka kwenda sehemu gani? Hapana kuondoka.
पर सुबह जल्दी वापस आ जाना।
Okay.
Hakuna pesa yote ambayo utapewa kwenda sehemu yote. Sawa?
कहाँ जा रही हो?
Unakwenda wapi tena mwanangu?
अनु के साथ डिस्चार्ज मम्मी को मैं बोलना। Okay
Nimemdanganya mama kuna sehemu nataka kwenda. Mama kasikia.
तो रहे हैं।
Na huko nao wanatoroka tayari usiku saa 2 hiyo.
कौन?
Wanasema kutane katika bar. Ni hatari kabisa kama nilivyokuambia. Wakati wanatoka na mwanafunzi ambaye kuwa mwalimu ambaye kuwa amelitoa hapa hajasaidia saidie, mambo yake ni engineer ndio ambao kwa anafanyia kazi.
नहीं मतलब
Kwa hiyo anaweza kukaa ndani hapa akasaidia mbili tatu. Mama anamkataza, anamwambia hakuna kwenda sehemu yote wewe.
इतने सारे cases,
Nashangaa babako wewe yupo hapa na kusupport ujinga. Yaani usiku mtoto anatoka na kwenda bar.
चिंता ही नहीं।
Hivi una akili kweli wewe?
पड़ोस,
Na unampa pesa?
यार मैं नहीं आ रही।
Yameniare. Babangu na wazazi wangu wamekataa kuondoka. Wewe mwanangu utakwenda tu sawa?
आजा।
Mwambie nakwenda. Baba kamruhusu ende.
तुम बस बनाओ अपने bone
Umezidi kabisa, mimi nasema basi natosha.
और मुझे बनाओ।
Yaani mtoto wako unamruhusu ende klabu? Baba gani wewe ambaye kuona malezi na mwanao?
Looking hot sis.
Kwa hiyo unao umependeza kwa kuna sehemu nataka kutoka. Mpumbavu mkubwa naye nyamaza kimya, unaambia nini dadako?
नीचे आ गई है, मैं जा रही
12 बजे से पहले वापस आ जाना।
Babako hawezi kukupa pesa kwenda sehemu yote, twende kama unavyokwenda wewe.
क्या जो तुम्हें बिगाड़।
Sawa?
हूँ।
Mama hamuelewi kabisa. Baba mimi basi nakwenda kama una pesa. Ah, mwanangu subiri kwanza. Kamshusha kwenye lift. Anajua bila shaka kipa pale mbele ya mama yake itakuwa shida.
Everything.
Unajua mwanangu nakupenda sana.
You'll never let me down.
Na nafanya hivi yote kwa sababu mimi bado wewe ni mwanangu, na yote hivi kwa sababu niko pamoja na wewe. Na sikose la kukwambia, twende kaonane na rafiki yako, lakini usikose jiangalie. Kuna punga umevutwa, mtoto kapewa na babake. Ndio yale malezi ambayo kwa nimesema ni hatari kabisa kwa mtoto kumpa mwanawe.
रात को बैठेंगे।
Ndio tukasema 6 16, manake miaka 16 ikifika
Please.
Take care.
vitu kama hivi hapa. Kumbuka ni story tunarudishwa nyuma baada ya miezi 6. Watu wakaingia mjini sasa. Wewe kwenye masuala ya klabu, sio unajua ameambiwa kutani hapo. Mtu na mpenzi wake, kama una demu wewe utalala kwenu huko. Sasa kwenye gari kimenuka huko, twende mpaka eleweke. Kama kawaida ndio mimi mwenyewe DJ Sam Khani mitamboni tena. Sauti yapo ukisikia tu unajua kazi kazi kabisa. Ni sauti ya ndugu yake na Juma Kani Uchikongwe. Ehe, kumechangamka sasa, twende.
Come on, just one sip. P के तो देख।
यार इतनी कड़वी है, कैसे पीते हो तुम लोग ये?
दवाई समझ के P low.
Too spoiled now.
Hey Anu, this is Akash.
Hey.
Akash, this is Anu.
Hi.
Hi, nice to meet you.
Anu को पोर्टफोलियो कराओ।
Sure. Take my number from Sandy and call me tomorrow.
Okay.
Cool. Let's go inside. Come on.
Alimwomba rafiki yake, ambia unaweza kwenda kucheza? Kaambia naweza kwenda kucheza. Wakaingia kwenye disco sasa, kimenuka. Lele lele. Miaka 16 nakwambia kifikia wewe huwezi kuelewa hata mara moja. Ndio mwaka utu uzima unakwenda pale sasa, twende. Amekuja na rafiki yake uzuri bichi, sio bichi klabu. Na tayari wanaagiza vinywaji. Binti kajishobogeza sasa. Kamwacha rafiki yake kule na anakwenda kwa mtu mwingine. Sasa rafiki yake kaona mtu ilikuwa nimekuja naye ameniomba. Ina maana kama anajishebedua kwake ampendi. Na akamuomba kwamba vipi tunaweza kucheza? Jamaa anaona tukio, ambia very good. Ndio, tuna uwezo wa kucheza. Wakaingia katikati sasa. Mtoto kamvuta tara bintibu. Na jamaa anaona tukio nakwambia anakasirika kabisa. Kumbuka huyu binti anampenda kweli kweli. Umeniomba twende sehemu tofauti tofauti kama vile bichi ya yote na kukubalia, ingawa wazazi wangu hawataki. Nafanya hivi kwa sababu ni upendo wa dhati ambao uko ndani ya moyo wangu. Ndio tafsiri safi ambayo kwa nyimbo hii imeimbwa. Imeimbwa na mwimbaji mmoja mashuhuri sana kabisa kwangu mimi kwa kutokea kutoka kule Bollywood. Usisahau aliyoimba nyimbo hii hapa ni kijana mmoja Kimarekani ambaye kuwa amepelekwa India, Makusudi ya kuja kuweka sehemu kama hii hapa sauti. Sauti imewekwa kwa malengo maalum kabisa na imeigiziwa kwa sababu wametizama sauti ambayo kwa inaendana na ambayo kwa anaweza kuifanya kazi hapa. Jamaa anafanya kuagiza pombe tu kule haelewi, na mpenzi wake anavyoshikwa shikwa vile, nakwambia ndo ana uchungu kabisa. Anakunywa tu bia wewe. Moja ikai, mbili ikai, tatu itakaje kwa mfano? Sidhani. Yeye anafanya yote kwa sababu yeye ame true love. Maana yake kwake yeye amependa. Binti kachukuliwa. Kuna wengine nao kuwa wanatoka. Hatujajua ni nani hao. Wanakwenda kufanya mambo yao, si unajua tena. Saba za mwanzo. Watu kuna wanacheza mziki huku wewe. Kuna mengine yanaendelea. Ndio maana wazazi, mama ilikuwa nakataa kumruhusu mtoto wake kwa sababu kama hizi. Jamaa tayari anaanza kumgusagusa, si unajua tena. Jamaa ana uchungu kabisa. Anaongeza tu lete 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 lete. Hajawahi kunywa hapo pombe, lakini leo ndo kwanza anakunywa pombe. Kwa sababu mpenzi wake ambaye kwa amekuja kwenye klabu acheze, amekuja mwacha amevuta mtu mwingine. Na binti hajui jamaa anafanya hivi yote kwa sababu anampenda. I say, mapenzi yanaumiza kabisa.
Kartik, do you think mothers have a...
Kartik,
You're not listening to what I'm saying.
nimekwambia leo siko vizuri, tusifanye kitu.
नहीं,
Kwa sababu gani?
पता है जब से उन्होंने हमें parent
Sioni faida ya kitu chochote ambacho tutakifanya muda huu.
लड़कों
Na ukifika muda mimi nitataka tu.
पे
Kwa hiyo hana haja kunilazimisha, na nimeambia wazazi wangu kwamba wananitegemea, maana kufika sehemu nzuri.
लगता है उन्होंने dad कि not just
Na sijaja kufanya vitu kama hivi.
मैं सुन रहा हूँ।
Lakini sio tuko wawili tu Kartik.
Kartik, no. Kartik,
Kartik, na kuomba uniachie mimi, wewe anamshika shika.
stop it Kartik.
Na kuomba usiendelee wewe.
What the hell?
Kitu gani wewe tena una maana hutaki?
Bitch. Kartik
Jamaa kachukiwa. Ilikuwa anataka mambo yake, binti kangomea. Kwa hiyo jamaa kakasirika Kartik. Jamaa nakwambia kanywa pombe mpaka pitiliza, anafanya kutapika tu.
जब बाहर निकल
Nilikwambia kabisa huyu hajawahi kuja huku, usilete.
Waste कर दी।
Angalia sasa unasema ni rafiki yako.
The beer cost.
Amekunywa pombe na kuambia amepitiliza, anafanya kutapika tu.
अब चिल कर babes, what?
Tena na hii kitu gani tena? Mbona inaonekana kama una mawazo kabisa?
ले चला जाएगा।
Ana mawazo kwa sababu amemkera mpenzi wake ndani ya usiku wa leo.
Come on, he's not that.
Unataka kuniambia umemkera mpenzi wako?
Even you're not.
Kwa hiyo usiku wa leo mtakuwa umemkasirisha sana eh?
Manu.
Ndiyo, kwa sababu ilikuwa anataka mapenzi. Kwa hiyo alikuwa anataka mapenzi, hakutaka kutoa mapenzi. Maana ikiwa binti hajawa tayari. Njoba kuna kwambia anakunywa maji tu we. Kanywa pombe kapitiliza na hajawahi kunywa, ndio mbaya zaidi. Binti huko anarudi nyumbani, tunasema za kunyatia nyatia. Anafungua geti, watu wamelala, na jamaa ilikuwa anajua kama geti sasa hivi inafunguliwa. Na anajua bila shaka anakwenda katika klabu, muda fulani watarudi. Na mwendo wake ambao kwa anatembea binti inaonekana kijana kumtamani kabisa. Na hatujajua, tutajua tu. Ndio bana nyatia nyatia sasa. Na kumbuka aliondoka saa 2 za usiku mpaka sasa hivi saa 7 usiku wa manane ndo anarudi kwao. Ananyatia nyatia kwa sababu anamuogopa babake ni mtata hasa.
आइए।
Ah, umerudi?
कहाँ से आ रहे हैं?
Ulikuwa uko wapi sasa? Mbona unarudi mpaka unanyatia nyatia?
Tanisha के घर पर रहा।
Ah, rafiki yake gari yao Nisha sijui anavyokuongea. Hebu sogea karibu. Anamsingizia Nisha. Kamvuka kanuka. Kamtia kibao. Ananuka pombe.
हैं?
Ushaanza kuvuta pombe na maji mtoto eh? Nijibu. Tangu lini umeanza kuvuta pombe? Kafunga mlango. Kilichomkuta nakwambia ndani humo ni hatari kabisa. Inaonekana baba kamfumulia mbali. Hajui kama mwanawe maskini anapelekeshwa na mapenzi. Laiti kama mzazi aendelee jua hili, asiende fanya kitu chochote kwa mwanawe. Mshazi mkubwa kabisa we. Baba akampiga mwanawe mpaka choka. Mama ndo anapata nafasi ya kwenda kumtizama. Maana siku akipiga ambacho kwa anampiga. Na kwa mbaya zaidi akimpiga anafunga mpaka mlango. Kwa hiyo yani hata mama hapati nafasi ya kumsaidia mwanawe.
थोड़ा सा बच्चे
Tulia basi naye kutibie.
क्यों करता है ये सब?
Sasa kwa nini unataka kumsikiza babako?
पसंद नहीं है।
Unakataa kwa kile kitu ambacho kwa anakuambia. Umeona matokeo yake ambayo anafanya.
कुछ भी पसंद।
Sasa mama, mimi nimefanya kitu gani?
लगवा ले,
बस हो गया।
Basi inatosha.
चल सो जा। कुछ खाएगा?
Kwa hiyo nataka kuniambia umekereka.
इतना खा।
Sasa mjomba kaenda asubuhi na mapema, anataka kupiga mswaki. Sasa akaja anataka kupiga mswaki, akakumbuka kitu.
Kaona baba mswaki mmoja anaswakia yeye. Kaona sasa hapo mswaki ambao kwa anaswakia baba na kipiga ambacho kwa amenipiga usiku, kaona ngoja nani nifanyie ushenzi. Kauchukua mswaki wa babake. Nakwambia anausugulia sinki la chooni wewe. Huyu bwana mdogo hatari kabisa huyu. Yaani mswaki wa babake kausugulia kwenye sinki ya chooni. Ikisha babake anapiga mswaki hajajua kama mwanawe ameusugulia kwenye sinki ya choo. Tena huku na babake hata wasiwasiana.
9% growth in GDP.
Endelea kusoma, endelea kusoma.
Farmer
Baba anataka mwanae amsomee asubuhi taarifa za habari asubuhi kwa kila leo, hasa kwenye magazeti.
Indian bank again
Anasomea habari ambazo kwa zinahusu kwenye magazeti na kwa ujumla kwa siku.
in India.
Ehe.
Newspaper reading,
Kwa hiyo nataka kuniambia hizo ni habari mpya ambazo kwa zimeandikwa kwenye magazeti leo, eh?
इससे तुम्हारी जीके ही नहीं
Na ndio ambavyo kwa unasoma hivyo, eh?
Language भी इंप्रूव होगी और जिंदगी को कुछ अच्छे ढंग से।
Hivyo ndio nitakavyo mwanangu uwe.
TV पे नहीं,
Nataka usome hivi. Kamharibia mada. Tulia.
Reading.
Nataka usome kwa ufasaha. Yaani hivyo ndio nitakavyo mimi, sio unakaa kaa tu usome, ndio maana kakupeleka skuli.
yes,
Una kitu gani mwanangu wewe?
अरे दिखाई,
Hebu niangalie. Baba anangaa na huruma huruma, lakini anafanya hivi sio kwamba anamuonea mwanawe, anamtengezea njia hasa kabisa eh.
हाँ ये सब आपके लिए नहीं ना है,
Nisamehe sana mwanangu. Najua kitu ambacho kwa nimekifanya.
इसके लिए तो road
Na sijakupiga hivi mwanangu kwamba nakuchukia ama sikupendi.
घूम रहे हैं ना,
Nakufundisha mwanangu kwa sababu maisha ni kisasa sana kitandawili.
आप
Unavyokitega siku zote ndio kinavyoteguliwa.
ही ना बनना है।
Kwa hiyo nisamehe sana na feeling nzuri sana kwenye maisha yako mwanangu, na ndio maana kanafanya hivi vitu kwa sababu yote nakupenda.
अरे
Endelea kula, mbona hujala? Kamata ule. Usikae kae usome magazeti muda wote. Apate chai ya asubuhi. Lazima upate fasti.
रात में।
36-year-old handsome and rich bachelor.
Na huyu kunaye anamsomea mama yake au tuseme dada yake, huyu hatujamjua, anamsomea taarifa hizi na ni dada yake, anaambia kwanza niangalie walivyoandika hapo.
देखा,
Kuna habari ambayo kwa nimemsomea.
शादी होके ना बच्चे भी हो गए होंगे।
Ukisoma naye sometime angalia hii habari ndio unavyosema hivi.
एक न्यूज़पेपर लाऊं?
मैं मारूं?
Kwa hata kuna mimi nilivyosoma gazeti sivyo, kaeke ndani huko mpuzi mkubwa eh. Kijana, kuna kijana alikuwa anapita hapa anafanya mazoezi. Huyu kamuona. Kaona, asante kwa chai.
Thank you.
आप यहाँ कंफर्टेबल तो हो ना?
Absolutely. This place is just perfect.
Unaonaje maeneo ambayo kwa sisi tunakaa? Anasema maeneo yako vizuri sana.
So Tanisha,
Nisha,
1 minute please.
samahani kidogo, dakika moja.
Hi.
I love.
Ai, mpenzi wake huyo, si unajua tena. Muda wote na simu huyo.
फिर के बाद
Lakini unaonaje chai? Anambia chai iko vizuri sana. Inaonekana una ucheshi kama dada yako na unanijulia vitu vyake hasa. Sasa unamwangalia jinsi ambavyo kwa anaongea na yeye ndio kwanza anapeleka jicho.
Tell me, how did
Nataka uniambie kitu kimoja.
कुछ और करना ही नहीं था।
you always knew?
I
Kuna habari mpya ambayo umeipata?
easy to do anything else.
Yeye ni mtu ambaye kwa ukiachana na masuala ya engineer, anahusika na masuala sako ya kushooting picha zile kama vile music nini mambo kama kibao, picha picha mambo kibao.
Not.
Kwa hiyo binti anasema kama pana uwezekano angemuomba naye ampige picha.
पहले नहीं।
Kwa hiyo kumbe huyu inaonekana binti anampenda yule. Sasa huko skuli wanakuja na mshangaa mwenzao.
कुछ नहीं
Ana bendeji kwenye pua.
था।
Anaambia kitu gani imekuta? Ambia kawaida tu nilijigonga mlango, si unajua tena.
He slipped.
अरे कोई क्यों ये
Unamuelewa kweli huyu? Kaka umefanyaje tena na wewe? Watoto wa kike wenye kushangaa pua yote imebomoka.
Band
Hawawezi kuamini yote ni mapenzi. Laiti binti angejua nyama jinsi ambavyo kwa anampenda, asingefanya vitu kama hivi hapa.
And who's that bitch?
We're not talking.
बस
Leo tunaweza kutoka kwenda bichi, ambia sina muda wa kutoka.
Guy उस बेकार कर दी तो।
Manake leo tutulieni tu. Wewe mtoto wa kike jiachie bwana, wewe na mpenzi wako.
Up, you're my friend or hate?
Anasema rafiki yangu mimi amekereka.
Babe.
Sasa wewe kama amekereka, so mfuate muombe samaha huko.
They
Mambo yanaisha hayo, wewe sora kakaa tu na koma koma.
One thing.
Tengeneza muda kumfurahisha mpenzi wako. Kama mmekasirika, amekukasirikia jana, leo yatakuwa sawa hayo, usiku wa jana sio kitu.
It's not a
वो बात नहीं.
Naambia basi ngoja nijaribu bahati yangu.
Forget it, babes.
Kama atakubali sawa, hamna shida.
That's
hormones. Sex is the most overrated thing in this.
Wewe ndio kwanza bwana una miaka ndio kwanza miaka 16. Ndio na huyu mwenzako naye ndio mnaendana kabisa. Yaani wote hawa tunakuja kugundua kwenye miaka 16 6 mpaka 17 7 8 8. Sasa kamfuata mpenzi wake, anakwenda kumuomba msamaha. Sasa mjomba anaanza kumchenjia naye swali muumiza, kamchukua mwanamke mwingine kusudi. Binti kamfuata kwa muda mwingine.
ना.
I know तो गुस्सा है, मैंने SMS.
Nimekuja najua kosa ambalo kwa nimefanya, naomba unisamehe.
I told you I'm sorry ना।
Na kuomba msamaha kwa kitu ambacho kwa nimekifanya.
तू इतना stubborn क्यों हो रहा है यार? इतना
Kwa nini unataka kunisikiliza jamani angalau mara moja?
There is nothing between us.
Nimekwambia mimi naye basi, wewe msikilize. Niachie mkono wangu, fanya kwako nifanye yangu. Ehe, ehe. Alijikuta na mawazo kweli kweli. Alafu mjomba naye anamtizama mtoto wa kike jinsi ambavyo kwa amempenda, ingejua amepigwa kwa sababu yake, na akichelewa baba atamchapa kwa sababu ndio mara yake ya kwanza kupenda.
आंसू गिरे गोरे गालों पर, कंट्रोल नहीं
Najaribu kuyaongoza mapenzi ila bado yanashindwa, manake siwezi. Ndio tafsiri safi ya nyimbo hii ambayo kwa inaimbwa, na muda wote anafikiria yeye.
दिमाग में।
Kamfuata msamaha tu utaondoka, yaani mambo yote. Mwandugu yake kalala kaja kamtoa. Usiniletee upumbavu wako haya. Mapenzi anampelekesha kabisa. Ajue aende vipi, aendeshe vipi.
साथ में नहीं देखा।
Rafiki yake anamsaidia ushauri na kumwambia unaona kama ndo kwanza wananitibua.
Kartik ने डंप किया है। She wasn't doing it with him.
Wanamcheka rafiki yao vitu ambavyo kwa anafanya vieleweki. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Anajaribu kuiongoza lakini wapi? Ndio kwanza anampelekesha yeye. Alafu msela ndio kwanza. Huyu naye akamletea zawadi mwenzake. Nao akaanza kuwa karibu. Walikutana kwenye klabu. Mambo moto moto yameanza. Utani utani, si unajua una ule pale. Vitu kama hivi hapo unanipata ndani ya Fra Media na mtaalamu yule ule mwamba kabisa. Sauti safi ambayo kwa ukisikia hii unajua inatoka. Usikose kuitafuta tamthilia safi ambayo kwa hivi karibuni inakuja kabisa kutoka kule India. Ni moja kati ya movie safi ambayo imefanya kazi moja mzuri kwa mwaka wa 2025. Yaani kutoka tu mwanzo imeanza na balaa. Mama anamshauri mwanawe lakini hajui tayari mwanawe mapenzi yanamuumiza.
Carries on, one leads to another. Tanisha, you read the book that I gave you.
Tanisha,
Yup.
kama uko tayari tunaweza kupata muda angalau kutoka.
Think you should.
Binti anampa sababu kibao kweli kweli. Na jamaa mimi nina wasiwasi naye kabisa huyu.
But sad typical है।
Huyu. Ndio wale wale.
Dramatic overhyped book. But thanks anyways.
Anasema sina muda, manake tukipata muda sawa, lakini kwa leo sina muda wa kutoka. Tunakuja upande wa pili na kuambia watu huko wanaanza kupiga picha. Wana shuti shuti, si unajua tena hawa. Umri wa miaka 16 mjomba huo. Ndio sinema safi jina lake ambayo kwa inaitwa. Umri ukifikia unakuwa na mambo mingi kabisa. Na mwenyewe unauona hasa kabisa, siwezi kusema. Mara sijui waimbe, wapige picha, anafanya hivi. Wote hao ni jana huo huo. Kamuonesha picha zake. Ah, unaona ilivyotokelea.
इतने सारे लोग रखे हैं।
Huyo kuna ana hasira kabisa. Amemuumiza mpenzi wake hasa Pushpi. Baba anashangaa mwanae anaangalia yuko sawa kweli kweli.
जी बेटा, जरा टाइज
Mwanangu
दीदी, टाइज देना जरा।
anamtizama mwanae uko sawa?
पापा की ties.
Wewe baba anakuita usikii muda wote huo. Anamwambia mpe kitu pale asikii.
Rahul जरा बाहर से मोबाइल लाना।
Okay dad.
Sasa namba yangu ya simu naijua, kanichukulie simu. Kamwambia kanchukulie simu ndiye anataka kuondoka. Baba alikaa chini. Akamwambia kitu gani mwanangu?
School में प्रॉब्लम है, भी हो जाती तो भी ठीक है।
Kuna shida yote skuli? Nataka uniambie, naona sikuoni uko sawa mwanangu.
हाँ,
Nijibu.
नहीं dad,
Hana kitu chochote baba.
in troubles,
Sasa mbona uko hivyo?
please dad.
Nakuomba baba, ni hali ya kawaida, taka sawa.
it's okay ना?
Basi nataka uwe sawa. Na kama unasema uko sawa sawa.
बिल्कुल बदमाशी बिल्कुल नहीं
Baba leo alikuwa anaondoka, kuna sehemu anaelekea. Anasema kwamba anawatakia waishi kwa amani.
करना, ठीक है? दोनों में सीक्रेट रहेगा।
Usiwe na wasiwasi kabisa. Namba yangu ya simu unayo, kwa chochote kile utanipigia simu mwanangu.
I think he's a virgin. Maybe he was waiting for me all this while. He can talk about anything in this world. He's so intelligent, पता है? He's what I call a man.
Sasa unamtajia vitu vya maana, anaitikia tu mm.
I think Neelu ma'am ने बुलाया।
Wewe unajua unaanza kunikera kabisa. Nakutajia vitu vya muhimu unaanza kusema mm mm.
यार तू जा।
चल, okay bye.
Maana unaitikia tikia tu basi hamna shida.
हाय,
Huyo katoka hai.
आजकल कार्तिक दिखाई नहीं देता तेरे साथ।
Kwa hata kuniambia mpenzi wako ndo amekukataa kati.
Go wax your legs.
Unaongea kitu gani mpozi mkubwa kabisa? Niache.
As a friend, look.
Rafiki yako nashangaa amekuacha hafla, unasema nampenda sio anakupenda. Kamtia kibao. Zikaanza ngumi. Yote ni kwa sababu ya mapenzi. Sasa wakati anapigana kule watu wanarekodi. Anafanya hivi kwa sababu ya mapenzi amemvuruga, hawezi kuyapeleka, maana yake anampelekesha yeye. Sasa mjomba kwa anafanya mazoezi hajui kama ambacho kwa anakifanya anaumiza. Sasa mpenzi wake kamfuata.
जो उसके बारे
Dude, कभी interested था
Rafiki yake mpenzi wake kamfuata. Kaja kumwambia unachofanya sio sahihi.
Screwing.
Mwenzako kule anakuambia na mawazo, anakufikiria wewe.
मुझे मैंने
Umemfanya kabisa, yani anashindwa hata kujiongeza. Kujiongoza anashindwa, anakufikiria wewe.
तुझे
Utakuja utaua.
नहीं,
Kwa hiyo ndo amekutuma? Ambaye hajanituma, nimekuja kumuelezea kwa sababu namuona jinsi ambavyo alivyo.
उसका point of view भी तो समझ।
Unajiona kama uko sawa lakini hauko sawa.
Stunning her
Sio point ya kuanza kumtesa, sijui kumsumbua, kumchukua wanawake. Yule mtoto anakupenda kabisa.
give up on love.
Kwa hiyo nakuomba kama utajali, mrejee ukamtetee katika hali ambayo kwa anapitia sio mzuri.
Typical. Do you really love him?
Kwani wewe hujampenda yule? Anamwambia hujampenda kwa sababu mwenzako yeye anampenda, anakupenda. Swali hilo huwezi kulijibu hata kwa mfano. Jamaa kuuliza kabisa, kena kamfuata mtoto. Love love, upendo upendo. Upendo. Moyo wangu tayari umependa. Kampeleka sehemu nyingine kabisa kumbadilisha, maana alikuwa na mawazo. Love. Love love la love. Nikwambia kitu mimi mwezi siwezi. Hata nikiwa mbali na wewe mapenzi yananipelekesha, ndio maana nikaa na wewe kwa sababu nakupenda, love love. Na leo kampa mwenyewe dodo. Bila kulazimishwa, siku ile alimwambia kwa hasira we. Leo jamaa ndo kwanza anatoa utepe. Mwenyewe tarabintibu ndio anampatia sasa. Wanapenda muda wote wacheke, wafurahi, wawe pamoja. Ndio tafsiri safi ambayo kwa nyimbo hii inaimbwa. Maana yake ni upendo. Huyu kuna anataka sijajiandaa kwanza. Kwa nini sasa? Ina maana unipendi? Ngojea kwanza, sijajiandaa kwanza. Anaona yeye anataka kubuabusu. Anajaribu kuwa karibu naye lakini mwenzake bado yeye anakuwa mbali na yeye. Ndio maana tutaitwa love. Mapenzi ni kitu chengine hasa kabisa mwanangu. Huyu kuya na mawazo, anayempenda yeye ampendi. Ndio sifa ya moyo ulivyo. Yaani siku zote kwenye moyo ukiona anampenda mwanamke hakupendi. Aisee ndugu yangu una kazi ya maana. Niulize mimi. Yashanikuta hayo. Ndio maana nakwambia kwa anaangalia vitu vya kitandani. Mambo yetu yale tunajua. Ndio kwanza anamvuruga. Yote ni kwa sababu ya mababa. Mpenzi wake yuko na mtu mwingine na huyu leo katoa penzi mubashara kabisa kwa mpenzi wake. Mpenzi wake alijikuta amefurahi sana, maana ilikuwa kila akimwomba mapenzi jamaa anamkazia. Binti anamkazia. Kwa hiyo leo binti katoa mwenyewe.
Yeah, it'll be fun.
Hi Dad.
Hi sweetheart.
No,
Hi Dad. Anarudi katika mishemishe zake.
Hi uncle.
Hi uncle, mjomba, msalimie mjomba wako hapo.
Next time, okay?
Nitakutafuta baadaye na kazi kidogo. Sawa, mna shida.
Yeah.
Sawa sawa.
Akhil Sunday को मथुरा जाने के लिए कह रहा है।
Haya, nafikiri nimeshasalimia mjomba wako na kila kitu kishakuwa sawa.
Anu,
जी को टेस्ट है, मेरे लिए भी आप ही प्रे कर ले।
Nina furaha sana kwa sababu naelekea katika masuala ya kufanya mtihani.
अच्छा पहले ये
Kwa hiyo ndio kwanza najitahidi kwa lengo la kutaka kusoma.
बेचारा।
Paneer?
No Dad, paneer is so fattening, आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा।
Anamwambia kama ukifanikiwa nikununulie zawadi gani? Ambia hamna baba, subiri kwanza ikifika ndio nitachagua zawadi wenyewe nitakayo. Kuna simu inapigwa.
We did it at farm house.
Wera dadi. Ngoja nikwambie kitu, nimefurahi sana leo. Unataka kuniambia kitu gani? Katoka.
Oh, how was it?
Ina maana umekwenda hotelini?
बड़ी messed up
Ndio, tumekuja hotelini tumeenjoy.
Oh my God, I am really happy for you.
Oh my God. Kwanza kuniambia leo una furaha kabisa kweli kweli.
Kartik ने मुझे बता दिया।
Ndio, kati tayari nimempatia upendo na sikuzania kama anaweza kunifikiria, maana yake kunikubali.
आती तो नहीं। Anything
Basi hamna shida, endeleeni kufurahia katika hoteli.
दोनों घर पर हैं। I need to spend some time with them.
Kwa hiyo nikipata muda baadaye nitakupigia, tutaongea zaidi. Sasa hivi nina kazi kidogo. Kwa hiyo rafiki yake alikwenda akamwekea sawa kwa mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda. Maana alikuwa hajisikii vizuri. Huyu huku baba anamwambia soma we, anampiga vibao, mapenzi amempelekesha.
तेरा है
Ujinga gani huu? Kesho kutwa na mtihani, utafanya kweli mtihani?
एक
Kitu mkaratasi wenyewe kusoma magazeti na kushinda. Hivi ndio kweli mwanangu utafika? Babake anampiga kabisa, ajui kabisa.
अगर नहीं पढ़ना है
Maana yake mtoto huyu mambo kwa anapitia.
तेरा साथ के लड़के नहीं
Baba ana uchungu kabisa. Maana yake ameshakata tamaa. Ina maana umesharizika kwa hali kama hii? Kama usharizika kwa hali kama hii, mbona usisome? Haina haja hata kusoma kwa sababu kwa skuli huendi kufanya kitu.
से
Yes, sinema inanikumbusha mbali kabisa. Na kwa mtazamaji kabisa inamfundisha. Wakati manyakio yanaendelea, mama ilikuwa anashuhudia. Mjomba kafunga mlango. Na akifunga mlango kinachofuata unakijua.
बोलिए
Nijibu swali langu, kwa nini hutaki kusoma? Utamjibu tu mzee wenyewe ana hasira kabisa. Baada hapo anafungua mlango. Twende ukanichezee mwanao kilichomkuta huko.
Mama ndo anatoka kwenda kumtizama mwanawe. Ana uchungu kabisa. Mtoto anaiva, mwisho wa siku anachoka kuvumilia.
Think it's working out.
Huyu kakutana na mpenzi wake katika
Like you. You're a wonderful person, but something is
Najua 100% kwamba unanipenda na umefall love kwangu mimi.
Not intelligent enough? Am I not good looking?
Kwa hata kuniambia wewe ninavyokupenda mimi siko vizuri au mimi sio mwanamke wa kupenda wewe au niko vipi? Nataka unionyeshe tofauti kama ambao kwa nao wanawake wengine.
Post.
Amna, sijasema kama hivyo.
You know college में यार।
Sasa niambie, kwa sababu mimi pengine sina hadhi na mimi nasoma skuli kama wenzangu, sijui sababu ipi.
हम लोग habitat centre film देखने गए थे।
Najua kwamba muda ukiwa na mimi nakuwa na furaha. Na siongei hivi kwamba nataka kunyime furaha.
I thought you also wanted to kiss. I mean,
Sasa kitu gani ambacho kwa mimi nakwambia wewe unanikatalia?
and I was asking you about the film only.
Kwa hata kuniambia wewe hutaki kunisikiliza ambapo kwa mimi nakwambia, maana yake feelings zangu ambazo kwa zinanipeleka kuhusu wewe.
हमारा music
ना हेडफोन लगा के Headphone लगा के
Hamna kitu kama hicho. Mimi nimetani nishakupenda wewe.
Deal.
Lakini naangalia ninavyoangalia kama hunipendi, hamna kitu kama hicho.
Right for each other.
Mimi nakupenda.
Can we talk about
Unanipenda?
Tanisha, I really like you.
Ndio Nisha. Fikiria kama
I wanted to fall in love with you, but you're not the
fikiria kama mimi nimekupenda. Lakini binti sasa anachoshangaa, huyu jamaa anamwambia kwamba amempenda. Sasa binti akimuomba kitu huyu jamaa hataki, manake hasikilizi hisia za mwenzake.
भी नहीं होता।
Binti anamtaka huyu jamaa wachukue chumba wa hoteli vile wapumzike. Sasa mjomba anasema mimi sitaki, muda utafika. Sasa binti anasema inawezekana unipendi, lakini jamaa anaambia usifikirie hivyo kama mimi sikupendi. Binti alitoka kule anakuambia ana wenge kweli kweli, kampamia jamaa kama ukotia sigara yake, nakwambia amevurugwa kabisa. Mpenzi wake ambaye kwa anampenda anapotaka yeye hataki yeye. Ndio hapo utakuta vitu vinagongana. Na anayempenda kule binti ndio anaye anateseka kabisa Nisha. Aise.
किसी चीज से अपसेट हो?
Love and all that.
Kitu gani anajua kitu ambacho kwa kinampelekesha, maana ni mapenzi.
Crush?
Ah, kumbe.
I'm 16.
Una miaka mingapi? Anaambia na miaka kama 16.
Sorry.
Samahani kuuliza hivyo. Anajua bila shaka mtoto amevuruga na mapenzi na miaka yake ni 16.
कोई परफेक्ट हो सकता है।
Unajua mimi nashangaa kweli kweli. Kwa perfecta kwa mtu, perfecta manake kwa mtu mwingine anakufikiria vingine.
मैंने तो
पर आपने भी तो अभी तक पूरी दुनिया नहीं देखी।
Mimi nashangaa katika hii dunia na rafiki yangu mmoja ambaye kwa mimi yeye nimetokea kumuelewa kabisa.
No.
Lakini cha kushangaza yeye anakuambia yani anasema mimi ananipenda, lakini anisikize ambapo kwa mimi nataka mimi.
Philosophy.
Hamlet.
Anambia hata mimi nilishakupenda. Ah, kumbe. Kwa hiyo anajua bila shaka mapenzi yalivyo.
Don't worry.
Kama utojali,
You'll find someone special.
nataka nikuifanye siku ya leo uwe na furaha kabisa. Maanake amwachie siku ya leo jamaa amfanye na furaha binti. Kwa sababu mnamkuta bila shaka ana mawezi, ana nini, ana mawazo na kitu ambacho kwa anawaza anamwazia mpenzi wake.
You like.
Anaambia kama itakuwa hivyo basi sawa, hamna shida.
I like music.
Maanake mimi nakuruhusu. Ambia kama tutapata mziki, ambia hamna, sitaki mziki. Binti amevurugwa kabisa.
Music
Maanake hataki kitu chochote, ambia mziki wenyewe ndio unanikera kabisa. Yaani ndio kwa ulivyovurugwa leo, sigara yenyewe unaiona.
Thanks for listening.
Kaondoka. Jamaa anajaribu kumshauri kumweka katika hali sawa, lakini ndio kwanza anakataa. Anajua cha kufanya, uso anajua.
It's good here, ना? मजा आ रहा है।
Oh, chakula kiko vizuri kweli kabisa.
खाएगा कौन फिर?
Rafiki yake amekuja.
Kartik can cook.
Ah, tuache kwanza, unajua tena.
He'll cook good. Kartik can do anything.
Twende kwa rafiki yako mbwa huko unasema yeye. Kaondoka. Rafiki yake sura mwenzake kule alimwambia ni mbwa. Kwa hiyo jamaa akamwambia twende kwa rafiki yako mbwa ambaye kwa umesema ni mbwa.
Please come and join us for the party.
Karibu katika party. Huyu amealikwa party hapa amekuja.
I thought Utility of the city.
Na katika party ambayo kwa amealika leo ni kuna sherehe ya mtu ambaye kwa inawezekana pengine azaliwa.
Ne deta को मैंने देता क्यों इस बदकशा छोड़कर इन दिनों
Sasa mjomba kaja. Anahadisia sasa story ya maisha. Story ya upendo kutoka mtu Indonesia.
कौन जाए
Yaani kuna watu walipendana nchi tofauti tofauti. Ndio story ambayo kwa anahadisia hawa.
गलियां छोड़। वाह वाह वाह।
Mjomba, mjomba vizuri sana story yako ni shiba iko sawa.
60 लाख से ज्यादा आदमी मारे थे उसने।
मतलब थोड़ा better version.
Rahul Gandhi is so cute, no?
Freud was just too obsessed with sex.
Unajua sija kusikia story mzuri kabisa kutoka kwako wewe. Hii ni story moja mzuri sana mapenzi.
Have the
I hate green vegetables.
I know a lot of publishers. I can introduce you to them.
Oh, that'd be nice. Thank you.
Yeah.
Huyu alikataa kucheza mchezo, manake kuna mchezo ulikuwa anataka kucheza.
90% से हो अच्छे college तो चाहिए।
Na mchezo ambao kwa anataka kuchezwa hapa ni mchezo wa kuzungusha chupa.
Are you mad?
Sasa huyu mwenzao anaambia kwamba kumbuka kesho tunakwenda skuli. Sasa ambia tutacheza tu mara moja.
There.
Kichupa kinazunguka hapo, kikikuangukia una dansa.
आपकी
Manake unakwenda kucheza. Sasa kama unampenda mtu hapo lazima naye ucheze. Ndiyo mchezo. Jamaa hata anafanya hivi, anataka kumweka binti kwenye furaha.
Yeah, my life.
Parents हैं
Inawezekana binti huyu jamaa anaanza kumpenda bila kujua. Sio bure kabisa kama unafikiria mimi. Chupa inazunguka ikaanza kwake.
एक hot dance.
Sasa wewe itabidi ucheze wewe. Ehe, dada. Katika dada. Anakatika sasa, wewe nitizame kiuno wewe, si cha Zuchu hicho cha kwangu mimi. Chupa ikazungushwa tena. Imeanguka kwako wewe.
Okay.
Kumbe mimi sawa basi hamna shida. Si utaratibu wa mchezo lazima nicheze.
Do a striptease.
Sawa, ngoja tuone.
Auntie, it's just a game.
Wewe, huu ni mchezo lazima ucheze. Anasema hataki kucheza. Wewe lazima ucheze. Mjomba naye zamu yake. Kila mmoja anakwenda kwa zamu. Si kichupa kinazunguka. Mjomba sasa katupa shati. Da, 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 da. Watu walifurahi kabisa, walienjoy.
चलो guys, see you.
I also want to.
अरे इतनी जल्दी क्या हुआ dad?
Got to go. Yeah,
oh,
इसके डैड बहुत स्ट्रिक्ट है।
Huyu anataka kuondoka sababu babake anamjua kabisa.
पहले घर पहुंचना।
Babake ni mtu utundu, ina maana akichelewa kidogo tu hapo kitaacho kuja mkuta ni hatari kabisa.
My dad for it.
but I don't hate him.
Good night.
Good night.
Usiku mwema na usiku mwema. Huyu binti inawezekana kumpenda huyu.
ये तरह
Sasa mwenzake nakwambia inawezekana anamwazia mtu mwingine.
लग रहा है यार।
Na wote hawa ni inaonekana huyu mmoja kalala hapa. Ah, kumbe mwenzetu naona analala hapa leo. Ndio usiku umekuwa mkubwa, hawezi kwenda nyumbani.
Night.
Sasa usiku mwema na usiku mwema, wakalala. Amemfanyia hivi kumfurahisha binti. Ilikuwa na mamazo kabisa. Sasa huyu yuko anaanza kumwazia mwenzake. Mjomba anakwenda kachukua sigareti anawasha. Ina maana huyu kuna kwambia hapana usingizi, huyu kuna halali. Unayemwaza wewe naye unayemwaza wewe hakuwazi. Na unayemwaza wewe naye vile vile hakuwazi. Yaani anayekuwaza wewe umwazi na unayemwaza wewe hakuwazi. Hiyo ndio sifa ya mapenzi jinsi ilivyo.
Boxing fish game.
Ni wachache sana ambao kwa feeling zao zinaendana kadiri ambavyo kwa vile ambavyo kwa moyo wao inaendana.
Mohan Singh as a wild mob fuel.
Anasoma kama kawaida gazeti, ukikosea tu babake wenyewe huyo ni mtata hasa.
This sex survey reveals that most Indian married men have sex thrice a week.
Kamsomea habari kakasirika. Bosi mkuu, habari gani za musta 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 huko? Mashitani 16 mmefanyaje? Ana uchungu kabisa. Yaani yeye baba huyu ana maajabu kabisa. Yaani gazeti ananunua yeye, kusomea anamsomea mwanawe.
I hate.
Namchukia kabisa mwanamke huyu.
समझते कि आपको?
Simpendi. Kuna hawa wanamchukia mtoto wa kike hapa. Wanasema kwamba hampendi.
समय
Sasa anachizama chizama, kuna kitu anakitizama hapa.
ये वाले भाई ऐसी मॉडलिंग है तो ये
Hatujajua ni kitu gani. Njoo angalia, njoo angalia jamaa jinsi ambavyo ameenjoy. Kuna video ambayo kwa hawa anaangalia. Isijakuwa inaonekana binti baada ya kufanya kutoa vile kwenye hoteli, kuna kitu ikawa amechizama.
के साथ है।
Sasa unataka kuchizama wewe, unataka kuchizama kitu gani?
काम कर, इनवाइट कर,
Wewe mtoto wa mama tu wewe tunakujua.
लेकिन मजे भी मैं लूंगा। भाई मैं
Ukichelewa tu kwenu babako anaanza kupiga piga hapo. Na unasema unataka kuchizama, vingine havichizama utakuvuruga. Kisha bwana mdogo jiangalie, unajua mimi nakutamani sana. Kamkunja. Wewe unaniweza wewe? Kamtia utosi. Kambia mateke. Na nakwambia bwana mdogo si mtata kabisa.
लोगों से जब दम ही नहीं है।
Waswahili wanamsema muogope sana mtu ambaye kwa ni mstaarabu.
This is serious. एक काम करें,
क्या?
Huyu alijua bila shaka rafiki yake hayuko vizuri, ndio maana alikuwa anatumia nafasi hii kuweza kumsaidia rafiki yake kufurahi. Alipopata muda kidogo, katoka na rafiki yake lengo la kumfariji. Lakini hajui kabisa rafiki yake ambaye kwa anakwenda kumfariji ndio rafiki yake ambaye kwa anampenda kabisa. Tena mapenzi yale ya dhati ambayo kuwa yanatoka ndani ya moyo wake. Wale wote ambao kwa wanasema ni rafiki yake, mimi nasema wale hawampendi. Anayempenda kweli ni huyu hapa. Kila sehemu yote jamaa alikuwa anakwenda hapo karibu. Na leo jamaa kaona ndio nafasi yenyewe za kutumia hizi kuweza kumweleza binti kama anampenda. Kwa sababu binti hajui kama rafiki yake anampenda, na kumpenda kwake sio kama rafiki, anampenda kama mapenzi ya kweli ya mtu na mpenzi wake. Anatafuta sehemu nzuri ya kuweza kumwambia jinsi gani ambayo kwa anampenda binti. Yuko anajisikia vizuri sana pale ambapo kwa anatoka na mtu ambaye kwa anampenda. Ndio tafsiri safi ya nyimbo hii ambayo kwa inaimbwa. Ni nyimbo moja special appearance katika sinema yetu ya miaka 16. Walifurahi sehemu tofauti tofauti, mtu na rafiki yake hao, lakini mmoja anampenda mwenzake, mmoja anampenda mwenzake kama rafiki.
Kwenye maisha siku zote kuna kitu cha kujifunza. Unayempenda wewe siku zote hakupendi, na unayemwazia wewe usiku ulali, sio kwamba anamkuwazia wewe. Kuna mtu mwingine pale ambaye kwa anamwazia wewe.
यार।
Ina maana ni wachache sana ambao kwa mioyo yao inaweza kulingana.
सकते हैं।
हाँ और कुछ तो
Wewe unataka kuniambia, unasema unataka kuniambia.
आएगा।
Anaambia basi wewe sikiliza.
Chocobar
Mimi niko tayari, lakini angalia kule.
पैसे नहीं है यार,
Samani uko sawa lakini.
करता है यार।
Mimi niko sawa, niko tayari kabisa. Kuna kitu nataka kuniambia, niambie nielewe.
Sorry.
Samani lakini kama nitakukera, hebu twende. Wataka kuvuka kwenda upande wa pili. Kuna kitu kaenda kanunua. Ah, chukua na wewe hapa. Kanunua ice cream, kaziona zinapita.
क्या हुआ?
Kitu gani?
नहीं,
Hamna kitu chochote.
तो खा क्यों नहीं रहा है? अच्छा
Sasa mbona unaangalia hivyo ujala?
Chocobar में क्या बुरा होगा यार।
Ah, ilikuwa kuna kitu nataka kuongea na wewe.
Tanisha, कुछ बात करनी है।
Nisha, unajua mimi nimepata bahati sana kukutana na mtu kama wewe.
बोल।
उस दिन फोन पे पूछ रहा था ना,
Lakini nitaka kuambia kitu kuhusu ninavyojisikia mimi kuwa na wewe.
रानी तू film
Unajua mimi feelings zangu ziko na wewe.
ठीक थी, रान क्यूट था।
Sawa? Na mimi feelings zangu ziko na wewe, unajua ni rafiki yangu.
Minute रुकना यार।
Mimi sizungumzii urafiki.
देख मैं क्या कह रहा था कि
Nazungumzia mimi kama
हम भी काफी अच्छे दोस्त हैं,
nimetokea kukupenda hasa na vitu ambavyo unanionyesha ndio kabisa.
क्या हम
Kwani unanifikiriaje kwanza?
मतलब
Nitakwambia kitu.
Tanisha, I wanted to tell you that
Nisha, unajua Nisha, mimi nimetembea sehemu nyingi.
I love you.
Ongea sasa, mimi naambia nakupenda. Na mimi nakupenda kama rafiki.
यार वो Friendly वाला I love
Mimi sizungumzii urafiki, nakupenda kutoka moyoni.
real वाले I love you के बारे में बात कर रहा हूँ।
Umesikia? Oh,
तुम लड़कों की यही प्रॉब्लम है,
Kitu gani mwanangu? Kitu gani rafiki yangu? Kwani kuna shida yote?
तुम सोचते
Na mimi nimekuambia nakupenda kama rafiki.
Okay?
Wewe unanipenda kama rafiki. Na mimi nakupenda kama rafiki. Na sijategemea kama unaweza kuniambia kitu kama hichi kwamba ati mimi unanipenda mimi na tuwe na mapenzi.
Of you that hope you
Na sijawahi kutegemea kama mimi naweza kupenda mtu kama wewe.
film में
Nakupenda kama rafiki, sawa umenielewa?
देखा
Sikupendi kwa vitu vingine, nielewe. Jamaa akamwambia binti kwamba anampenda kama mpenzi wake, lakini binti kafikiri anampenda kama rafiki.
उसे sorry okay हो जाता है।
Samahani sana kama nimekosea, lakini mimi na yeye hatuwezi kuwa mapenzi.
Friend
Sawa? Wewe utabaki kuwa rafiki yangu na mimi nitabaki kuwa rafiki yako.
चलिए Bye.
Hajui mwenzake kama anampenda kwa sababu ya mapenzi. Dai sasa inauma kabisa hii hapa. Ndio kule anasema omtere vina bora hina hisa kote. Kama utaondoka utaniweka katika kundi gani? Kwa sababu najua bila shaka mimi siwezi kuishi pasipo kuwa na wewe. Aise, hichi kitu kilimfanya jamaa awe na mawazo hasa. Alivyotarajia na nafasi kuipata ameitumia. Lakini mpenzi wake baada ya kumwambia kwamba anampenda, yeye naye akamwambia anampenda kama rafiki. Na asitegemee kama siku moja anaweza kumpenda kama mtu na mpenzi wake. Inauma kabisa. Yaani kajikuta hata kitu ambacho kwa anakifanya kijui, njia aliyopita haijui, anachokifanya yeye hakielewi. Yaani ni hatari kabisa, amevurugwa. Maamuzi aliyochukua yamo ndani ya kichwa chake. Na akaona hana thamani ya kuishi katika hii dunia. Maana yule mwanamke ambaye kwa anampenda yeye hampendi. Kwa hiyo hana haja ya kuishi. Maana moyo wenyewe ndio umependa pale. Utalazimisha sehemu nyingine kupenda, uongo. Sasa kapanda juu ya orofa kubwa sana kabisa hapa pao. Ah, kaona hapa mimi mbona mpoteze maisha yangu. Mwanamke ambaye kwa anampenda mimi anipenda, ananipenda kama rafiki. Ah, ise hatujui kama kajibaga imekuwaje.
उसने मुझे प्रपोज किया।
Nikwambia kitu cha kusikia.
Told you so.
Kitu gani? Tuambie basi tuelewe.
You know now?
Are you crazy?
We chizi nini?
कर दिया
Anaambia rafiki yake kwamba amemueleza kwamba anampenda.
जिसे तुम नहीं चाहते।
Na mimi sikutegemea kama rafiki yangu unaweza kuniambia kitu kama kile. Ilikuwa najua kama ananipenda kama rafiki, lakini mwenzake ndo anampenda mapenzi ya kweli. Sasa rafiki ambaye kwa anamzungumzia huko ndo anataka kuchukua maamuzi magumu kabisa ya kuweza kujinyonga. Ye, kajiangusha. Hajajiangusha. Samahani kusema kujinyonga, ilikuwa anataka kujiangusha na bado hajajiangusha. Mjomba anajifikiria akaona, mara ya kwanza nikarudi, mara hii sirudi, naenda moja kwa moja. Anasogeza hatua sasa kutaka kuanguka sasa kwenye orofa. Kafunga macho ili asiangalie chini.
अरे ओए,
Wewe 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 wewe, kitu gani unafanya hapo?
यहाँ क्या कर रहा है?
Jamaa kaona atanishutukizia huyu. Kafanya kama anakojoa. Ah, hii kali.
इतना आया है
Wewe uone sehemu ya kung'amba uke sehemu ya ncha ya orofa.
क्या?
Hata kama unakojoa usikae sehemu kama hizo. Toka kabisa hapa. Kama ingelikuwa somlizi kuja katika maeneo, ingelikuwa ni hatari kabisa bwana mdogo. Inachukua maamuzi ambayo kwa sio sahihi, na yote ni kwa sababu mapenzi yanampelekesha. Ndio anasema umri wa miaka 16 ukianza kupenda wa kwanza huyo, aise, lazima useme, utalia tu. Karudi nyumbani amani hana.
Baba anashangaa anakuja kwenye kompyuta mwanawe kajaza picha za wanawake, picha za mapenzi, yani kompyuta nzima kajaza.
आइए,
Ah, ni wewe umerudi. Anamsubiria tu nyumbani kwake. Baba anafuatilia kila kitu kuhusu mwanawe. Niambie kitu gani ambacho kwa umejaza kwenye kompyuta.
आपसे कह रहे
Naongea na wewe, usininyamazie kimya. Kampiga vibao.
कब से चल रही है पढ़ाई?
Wataka kuniambia kompyuta nzima unaweka picha kama hizi? Tena picha za uchi na picha za wanawake. Nijibu unakwambia mshenzi.
ये पढ़ाई चल रही है।
Nafanya vote kwa sababu wewe mwanangu. Mama kaja. Na toka nje huko. Unakuja wapi? Ah, ya baba kafunga mlango. Baba yenyewe akifunga mlango nakwambia kinachotokea utakijua. Kela la la la. Mtoto kwenye kompyuta ya kusomea kajaza mapicha ya mapenzi. Yeah. Usifanye mchezo wewe. Vitu kama hivi inakupelekesha kabisa. Baada ya muda tunataka kuona itakuwaje. Kuna mlango unafunguliwa. Bwana mdogo ndo anatoka. Kwani kumetokea kitu gani? Na anavotoka hivyo nakwambia, aisa, hakuna amani wala furaha. Baba yake yenyewe kila siku amezoea kumvuruga. Mama anashangaa ameshika sijui kombe hilo linatoka damu. Hilo ni kombe ambalo kwa amelipata skuli bwana mdogo inaoneshea. Mama akashituka kwanza. Kwanza kunaambia bwana mdogo ameshamuomba babake. Ah! Baba, baba, baba. Bwana mdogo kavumilia siku nyingi. Kaona usinitanie baba, kila siku ni kile unanichapa mimi. Na ujui ambalo kwa mimi kwenye moyo niumie. Alafu kuja nyumbani naye uniumize. Mama kwa kunitetea naye unkataze. Ina maana baba unanipa changamoto. Kaamua babake kumfyekelea mbali. Kampiga mpaka kamkata utata. Maanake kaondoa utata wote, kamfyekelea mbali. Mama kaona ile tukio. Mama kama mama atachukua ujasiri gani? Maana anajua bila shaka mume wake ndo ambaye kwa anamtesa mwanawe. Ameumia mama kabisa kumpoteza mume, na anaumia mama kumuona mwanawe anateseka na amemweka tumboni miaka 9, miezi 9. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukicheki sehemu ya pili itakwenda kutupa majibu safi ambayo kuwa maswali tunajiuliza. Bwana mdogo kakereka kweli kweli. Baba yake anachangana kwenda kwenye kompyuta kajaza video za wanawake zote. Kakasirika, kaona sasa hapa utanijua. Tukaicheki hatua pili ya Kitubomba anapata kuita miaka 16. Usisahau ime kwa maneno ya Kiswahili na DJ Sam Khani ndugu yake na Juma Kani Uchikongwe. Sinema hii hapa kuipata unaipata kwa mdau wetu mmoja anapata kumwita Hosea Mwamba anayepatikana pale Vijibweni pale maduka mawili. Ukiulizia tu pale Hosea Mwamba unaipata kazi hapa pasipokuwa na wasiwasi wote. Au ulizia tu library ya Mao.
कहीं झमेले भोले भाले मन हुए मैंने लाइफ तुझे जो देना चाहे पहले से ही तू छीन के ले ले। काम का जो ना हो कर ले अब तू हर वो काम। 16 बरस की बाली उम्र को सलाम, हो 16 बरस की साली उम्र को सलाम। चस्का है ये जैसे चरस का, लाइफ में आएगी बढ़ती तरस का। उम्र खाली 16 फिर भी ये शोला, उम्र खाली 16 फिर भी ये शोला। मान लो जैसे साला है 100 बरस का, नाम रख के दाम पे बना ले अपना नाम। 16 बरस की